Mama, huyu binti nilikuja naye hapa leo anaitwa Wandema. Ni mchumba wangu. Huko chuoni niliposoma, kote nilipozunguka, sijaona binti yeyote alikizi vigezo vya kuwa na mimi zaidi ya huyu hapa. Kusema ukweli nampenda sana. Na nimemleta leo hii ili utupe baraka kwenye safari yetu ya maisha. Wandema, huu unayemwona mbele yako hapa ndio mamangu mzazi.
Shikamoo mama.
Kwa hiyo siku zote unavyoona anapendeza na nawiri, shukrani za dhati zote ziende kwa huyo mama. Huyu ndo kila kitu kwangu. Nampenda sana mamangu.
Hebu subiri kwanza. We binti, umesema unaitwa nani?
Naitwa Wandema.
Wandema. Una elimu gani?
Sijabahatika kusoma kabisa mama.
Oh. Hujabahatika kusoma. Kwa hiyo unajishughulisha na nini?
Sijishughulishi na chochote mama.
Kwa hiyo kwenu ni maskini kabisa eh?
Kiukweli mama, mimi maisha yangu ni ya kawaida sana. Namaanisha hali yetu ni ya chini kabisa.
Kai. Kwa hiyo ndio umeona uniletee huyu maskini hapa nyumbani kwangu? Ndio unakuja kunitambulisha mimi. Hivi unajielewa kabisa wewe Kai? Nimekusomesha wewe, nikajua utaniletea mtu wa elimu yako au hata alokuzidi elimu. Leo unaniletea huyu maskini kapuku wa kutupwa huyu.
Mama, maneno gani unaongea? Hata kama ni maskini lakini huyu ndio chaguo langu mama.
Sijamaliza. Kwa hiyo umezunguka kote huku ndio umemwona huyu mwanamke wa kuniletea mimi eh? Mnuka matikiti huku kuniletea kwangu. Wewe binti, hivi kwa mfano naenda benki kukutolea pesa wewe, nakupa kwa ajili ya mtaji, utafanya biashara gani? Kai, at least ungeniambia huyu umemleta hapa kwa ajili awe mfanyakazi wetu ndani. Ningemfikiria.
Mama. Wandema! Wandema! Mama, mambo gani sasa umeyafanya mama?
Nyamaza! Tena sitaki kumuona huyo mwanamke hapa ndani.
Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy love for you my baby, for you, for you my baby.
Kwa ndio umeona uniletee huyu maskini hapa nyumbani kwangu? Ndio unakuja kunitambulisha mimi. Hivi unajielewa kabisa wewe Kai? Kwa hiyo umezunguka kote huko. Ndio umemwona huyu mwanamke wa kuniletea mimi. Unuka matikiti huko kuniletea kwangu.
Wandema. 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 Wandema, mpenzi wangu. Baby, mbona unanikimbia? Toka basi nje hapa tuongee. Wandema. Wandema.
Kai, siwezi kuongea na wewe. Unataka niongee nini? Eh? Sihitaji kuongea na wewe. Naomba urudi kwa mama yako.
Mpenzi wangu usinifanyie hivyo. Unajua siwezi kuishi bila wewe Wandema. Njoo basi nje tuongee. Usimuelewe vibaya mama yangu. Najua mimi ndo nimekukosea. Ila naomba basi njoo nje hapa nikueleweshe nini kilichotokea. Naomba basi Wandema, nakuomba please njoo nje.
Hapana Kai. Haiwezekani mamako anidhalilishe mbele yako na unatazama. Eh? Mamako aniita mimi maskini. Mimi sina hadhi ya kuwa na wewe Kai. Tafadhali naomba uondoke.
Mpenzi wangu usiseme hivyo. Maneno mamangu asikuumize kichwa. Mamangu hawezi kunichagulia mwanamke wa kuoa. Mimi ndo kufanya maamuzi kwenye maisha yangu. Usimsikilize mamangu mpenzi wangu. Njoo basi nje tuongee baby. Naomba unielewe. Wandema.
Hapana, rudi kwa mamako.
Wandema please nakuomba njoo nje tuongee basi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Wandema. Wandema.
Abe shangazi.
Hebu fungua mlango. Mimi sioni haja ya wewe kuendelea na mahusiano na mwanangu.
Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali sio kitoto, tumevuka
Lakini shangazi, nadhani unatambua kuwa nampenda sana mwanao. Nampenda sana Wandema na namthamini zaidi hata maneno anavyoweza kujielezea. Kwa hiyo ukiwa unaongea kauli kama hiyo unakuwa unaidhulumu nafsi yangu. Naomba unipe nafasi ya kujielezea shangazi. Siwezi kuishi bila Wandema. Wandema ndo kila kitu kwangu. Naomba ulielewe hilo.
Sitaki uendelee kuongea neno lingine lolote. We mwenyewe unajua fika mamako alivyomdhalilisha mwanangu. Amemkataa, amemkejeli, amemsimanga. Kwa sababu gani? Kwani sisi kuwa maskini tunakosa gani kwa Mungu? Ameshindwa kujua kwamba aliyempa yeye ndo alotunyima sisi. Kulikuwa kuna haja gani ya kumnyanyasa mwanangu, kumsimanga na kumkejeli? Angesema tu hamtaki, lakini sio kumfanyia yoyote alomfanyia. Huyu mwanangu usichokijua Kai, ni mtoto wa kaka yangu, nimemlea kwa uchungu sana. Nimetoka naye kijijini pale tu alipoondokewa na wazazi wake wote wawili. Nimemchukua akiwa mdogo sana. Nimemlea kwa shida na raha. Sikuwa na kitu, lakini nilijinyima ili aweze kukua. Leo hii amekuwa, mimi siwezi kukaridhika nimuone ananyanyasika, hata kama ni maskini kiasi gani. Ni bora ungemwacha hata leo na maskini mwenzie. Tafuta taipu yako Kai. Tafuta tajiri mwenzio atakayeridhia mama yako, na sio mwanangu mimi. Huyu shangazi yangu atapata maskini mwenzie. Sihitaji tena aendelee kuumia kwa ajili ya wewe na mama yako.
Shangazi, utanisamehe sana, ila kwenye hilo siwezi kukuelewa.
Na naomba nikwambie kitu tu shangazi.
Eti ameniletea mwanamke na kunitambulisha kuwa ni mkwe wangu. Mwanamke mwenyewe ni maskini wa kutupwa, tena ni masikini haswa.
Ehe, ikawaje?
Hana hata hadhi, nimemtimua.
Mama Kai, lakini watoto ungewaacha tu. Wenyewe wamependana.
Hivi unanionaje mimi? Kwa hadhi yangu hii, hata ungemuona shoga yangu, ungemtimua tu. Mwanangu nimempambania kwa hali na mali, apate elimu tu ya juu. Leo hii ananiletea maskini, mimi nampeleka wapi? Haya, tuachane na hayo mpenzi wangu. Sasa mimi nataka tucheze ule mchezo.
Mchezo gani tena?
Ule ambao tulikuwa tumecheza hapo awali. Safari nataka nikupe milioni 5, ila na wewe shoga yangu, safari uniongeze kidogo na sio unipe ile ile.
Usijali, safari hii nitakupatia pesa nzuri.
Mama yangu ni mama yangu na mimi ni mimi. Mimi ndo final say kwenye maisha yangu. Hakuna mtu yeyote anaweza kaingilia kwenye maamuzi yangu. Nikishaamua namchagua mwanamke fulani, hata mama yangu hawezi kupangua. Kwa hiyo mama, naomba uniamini. Naomba unipe awamu ya pili, nihakikishe Wandema anakuwa na furaha. Na sitaruhusu tena anyanyasike mbele yangu, maana nampenda sana mwanao. Na hata hizo kauli alizoongea mama yangu haziwezi kuathiri chochote kwenye mahusiano yangu na Wandema. Naomba unielewe shangazi.
Upendo wako wewe hautoshika nafasi ya mama yako. Na atakavyoolewa mwanangu hawezi kwenda kuishi kwenye nyumba yeye peke yake na wewe. Hivi mamako kama hajamkubali mwanangu, mimi ataishi kwenye hali gani? Ninachokitaka basi, kama ndio hivyo, nenda kakae chini kazungumze na mamako. Kama yeye atamridhia mwanangu na kumkubali, afute yale yote alomkashifu mwanangu, aje yeye kwa mguu wake, na yeye ndo atakuja kuzungumza, ila sio wewe. Kinyume na hapo, hata wewe sitokuhitaji tena uje hapa kwangu. Sitaki kumuona shangazi yangu anaendelea kulia kila siku, anashusha machozi. Ninaumia. Natamani Kai ujue ni jinsi gani ninavumia ndani ya moyo wangu.
Sawa mama. Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na nakuahidi nitatekeleza kama ulivyoniagiza.
Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi?
Wandema mwanangu, Kai kama ni riziki yako utampata tu. Hayo mengine ni changamoto tu ya dunia na huwa pia zinapita. Nikuombe mwanangu, hebu punguza, usiwe unalia sana. Sawa? Tusubiri huko mbele Mungu atafanya yake.
Kai vipi tena? Sasa wewe unakujaje nyumbani huna hata taarifa baba, hata kunitumia message? Nini sasa? Kai. We Kai. We baba wewe. Una matatizo gani?
Embu kaa chini kwanza ndugu yangu tuzungumze.
Jamani. Naongea vyote kumbe ulikuwa unisikii. Haya.
Bwana Kilamba, kuna jambo linanitatiza sana kichwani. Yaani mpaka dakika hii nakosa solution. Yaani sijui nini cha kufanya, maana nimechanganyikiwa. Sielewi.
Unasikia Kai? Mimi sio mjuzi sana wa kusema naweza nikafungua mafaili yako. Sawa? Sasa unavyoendelea kunifunga funga, mimi sipati picha baba. Nifungulie picha hii, ni picha aina gani ili nijue picha hii inazungumzia mnyama au inazungumzia kitu gani? Niweke wazi, nini tatizo? Nini baba?
Kilamba, hivi kweli mama yangu akunifanyia hivi? Yaani nampeleka mpenzi wangu nyumbani kwa ajili ya kumtambulisha, alafu mama yangu anamkataa. Na sio kumkataa tu, amemdhalilisha mbele yangu. Hivi kweli na kuingia akilini?
Kai, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umempeleka Wandema nyumbani?
Ndio.
Umempeleka Wandema?
Huyo huyo Wandema nimempeleka nyumbani. Sasa kinachonishangaza, kwa nini mama yangu aingilie uhuru wangu binafsi? Kwa nini anipangie cha kufanya wakati mimi ni mtu mzima na najitambua? Eti anamkataa Wandema eti kisa umaskini wake. Sio eti type yangu. Serious bro, hiyo inawezekana?
Unajua nikwambie kitu Kai. Inawezekana, sina uhakika, lakini inawezekana kwa 100% mama hayuko sawa. Yani siku ambayo umempeleka mama hakuwa sawa kabisa yani. Sasa usitumie hiyo nafasi ya mama kutokuwa sawa wewe ukaamini alichokisema. Unanielewa? Inawezekana kuna msongo wa mawazo mama umempitia kidogo, au kuna mambo yake alitamani yawe sawa, hayajawa sawa. Sasa yakamchanganya na wewe ukaenda na Wandema. Mwisho wa siku mkaenda kukutana na yale mawazo yake, akazungumza hayo ambayo wewe umeona kama vile amemkashifu.
Sio kweli Kilamba. Mama yangu yuko sawa kabisa. Na inaonyesha dhahiri kuwa alidhamiria kusema yale maneno. Yaani kila neno litoka kwenye kinywa chake alimaanisha. Sasa unasema vipi hakuwa sawa?
Kuja bwana kipenzi changu, najua miguu imechelewa.
Hai, we Sania.
Subiri, yani nakuja.
Wapi? Mbona hai hai?
Mama jamani. Yaani hapo unavyoniona yenyewe nimechelewa. Naenda kwenye pati ya rafiki yangu.
Pati? Ndo uage.
Yaani nilishasahau kabisa kukua kwa sababu nina haraka kuliko unavyofikiria. Mama, nenda kwenye pati ya rafiki yangu.
Yaani wewe ukikurupuka huko na safari zako, unaondoka tu.
Mama. Ah, okay. Baadaye basi mama, bye.
Usichelewe kurudi.
Kai, mimi sitaki kuungana na wewe. Mimi ninachojua ni kitu hichi kimoja. Mama hajawa sawa. Na kama uamini, mimi naamini kuna siku moja utaenda na Wandema pale. Mama atafurahi bwana. Anaweza kafanya hata mambo nini, mkakaa pale sebleni mkagonga vyanks, mkagonga vyuks, mkagonga na vitu ambavyo vitawafanya muwe huru. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kwa 100% ondoa shaka katika hilo.
Sasa ndugu yangu, nitapambania vipi tena? Wakati paka dakika hii Wandema hataki kuonana na mimi. Na kibaya zaidi, shangazi yake ashanikataa akanifukuza nyumbani. Sasa niambie mimi sura yangu nitaiweka wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Wakati Wandema ndo kila kitu kwangu. Siwezi kuishi bila Wandema bwana Kilamba. Mimi nakuomba sana ndugu yangu. Kwenye hilo naomba unisaidie. Nitafanya nini?
Kai. Vipi baba wewe? Wewe hujawahi kushindwa. Wewe ni simba wa vita. Unanielewa sijui? Sasa unachopaswa wewe ni kuto kupunguza hata 99% katika zile 100 kwenye upendo wako na Wandema.
Endelea kumpenda, muonyeshe upendo wa hali ya juu. Tena mshirikishe katika vile vitu vyako vyote muhimu, ili Wandema ajue kabisa Kai ananipenda.
Shemeji, habari yako?
Safi shemeji.
Changamka. Unanisikia Kai? Usikate tamaa. Unanielewa? Hii Wandema ni wa kwako bwana. Vipi? Unataka Kai bei, Kai bei, Kai bei. Kai manyoya. Noma.
Sawa ndugu yangu, mimi nitajaribu kuzingatia ulioniambia.
Changamka, usizubae. Sababu. Kai bei. Changamka baba. Sawa? Hivyo vitu vya kawaida kwenye maisha. Alafu usio kachukua sheria mkononi, sawa? Mamtu. Umekuja wakati mwafaka wewe.
Mama, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini upendi kuona mwanao nikiwa na furaha? Yaani how come naleta mwanamke hapa nyumbani kumtambulisha kama mpenzi wangu, alafu unamkataa? Na sio kumkataa tu mama, umemnyanyapaa mbele yangu. Unadai eti ni maskini, hana hadhi ya kuwa na mimi. Mama, hivi unadhani yule Wandema kapenda kuzaliwa maskini? La hasha, hajapenda kuzaliwa vile. Na kitu kingine mama, pesa inunui furaha. Pesa sio kila kitu. Cha muhimu ni amani ya moyo. Na yule Wandema ndo pumziko langu. Yule ndo chaguo langu. Na hata useme nini mama, huwezi kubadili maamuzi yangu. Nampenda sana Wandema. Kusema ukweli mama yangu umenidhalilisha sana.
Hivi Kai, labda nikuulize swali. Kati yangu mimi na wewe, nani anayemdhalilisha mwenzie? Umenifanyia kitendo cha ajabu sana kuniletea yule maskini humu ndani. Sijafurahishwa hata kidogo. Kwa hadhi yako wewe Kai, elimu ya degree sio ndogo. Kumbuka nimekusomesha kwa tabu. Nilitegemea utamleta mwanamke ambaye mwenye elimu kama ya kwako au hata akuzidi. Unaniletea yule maskini. Namfanyaje mimi maskini ya Mungu yule? Hebu nitizame mimi. Jitizame wewe. Yule ni wakuwa na sisi karibu. Tutaambukizana maradhi ya umaskini Kai. Sijapendezwa na wewe hata kidogo.
Mama, haya mambo ya elimu, sijui utajiri, haya mambo ya mpito tu mama. Cha muhimu ni upendo wa dhati. Na hiyo Wandema na mapenzi ya dhati kwangu. Hajaangalia sisi ni matajiri kiasi gani. Kanipenda kutoka moyoni mama. Kanipenda kwa jinsi nilivyo. Yaani hata usemeje, Wandema ndo chaguo langu. Alafu kitu kingine, hayo mambo ya kupangiana wanawake wa kuoa yashapitwa na wakati. Sasa hivi tupo kwenye dunia ya kisasa. Kwa hiyo na haki za msingi za kuchagua mwanamke wa kuoa mama. Mimi sio mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Kwa hiyo mama, hata uniambie nini, huwezi kubadili maamuzi yangu. Wandema ndio mke wangu mtarajiwa.
Kubali kuwa mtumwa kwako, kwako peke yako, ukakubali mimi wako leo mpaka kesho. Hata kama penzi letu lina changamoto, ila kukuacha kamwe mimi siwezi. Tulipotoka ni mbali, sio kitoto, tumevuka karaha na nyingi chuki. Oh my love, toka uondoke mimi nimekuwa mlevi, nguo zangu hata kufua siwezi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Oh my baby, toka unitenge mimi mwenzako sijiwezi, kichwani mwangu nimejawa na stresi. Nifanye nini ili nirudishe penzi? Mwenzako kwako nimekuwa crazy, love for you my baby, for you, for you my baby, for you. Mwenzako kwako nimekuwa crazy, love for you my baby, for you, for you my baby, for you.